Maswali mengi yanaendelea kutanda juu ya mazingira ya kusikitisha yaliyosababisha kifo cha Tamara Blessing, mtoto mwenye umri wa miaka 7 aliyepumzishwa leo katika kaunti ya Laikipia, huku familia na jamii wakiendelea kulilia haki. Waombolezaji waliogubikwa na simanzi walikusanyika si tu kumwaga kwa mara ya mwisho, bali pia kuitaka serikali kuchukua hatua. Hofu imezidi kuongezeka kuwa huenda kuna watoto wengine waliokumbwa na mkasa sawia na huu. Margaret Kimathi ana maelezo ya kina.
Unisafi na dhambi.
Hisia kali ziliwazidi jamaa wa familia waliofiwa walipobeba jeneza jeupe la Tamara Blessing wakimpeleka kwenye makao yake ya milele. Picha ya Tamara aliyekuwa na uso wa upole na uchanga iliwekwa juu ya jeneza lake, jambo lililoongeza uchungu kwa waliokuwepo. Katika huzuni kuu, wazazi wake walikusanya nguvu zao zilizokuwa zimedhoofika na kumwaga malaika wao aliyeondoka.
Your infectious smile filled our house and our home with life and warmth. You are a very loving elder sister to your younger sister Lisa Wambui, and so we will carry your light with us and fight for your justice.
Waombolezaji waliogubikwa na uchungu walikusanyika si kwa ajili ya kumwaga tu, bali pia kushinikiza hatua zichukuliwe. Wengi wanazitaka mamlaka kufanya msako wa kina katika mtaa wa Wetemere ambako mwili wa Tamara ulifukiwa. Hofu imezuka kuwa huenda kuna watoto wengine waliofanyiwa ukatili kama huo.
There are more children crying for help. There are spirits of our children down there. We want that place dug, specifically those houses that belong to that criminal. We want those houses dug deep. And there's a possibility of finding daughters, sons, maybe aunts, mothers and grandmothers buried down there.
Mazishi ya Tamara yanawadia siku mbili baada ya kasisi anayedaiwa kulawiti mvulana wa miaka 9 katika eneo lilo hilo kuchomwa na kundi la watu. Mtuhumiwa Simon Ndegwa ni mchungaji katika kanisa la True Disciple Ministry.
Madawa za kulevya ziko kule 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 Wetemere, pombe iko huko huko. Vijana wetu inawafanya wakuwe na mental disturbances. Jana mtu alijinyonga huko, juzi mwingine amejinyonga. Tunaelekea wapi?
Afisi ya uchunguzi wa jinai mjini Nyeri ambayo inashughulikia kesi hiyo imethibitisha kuwa matokeo ya uchunguzi wa DNA wa Tamara pamoja na ripoti ya uchunguzi wa kiakili wa mshukiwa mkuu yanatarajiwa kutolewa ndani ya wiki mbili. Huku Tamara akipumzishwa, wito mpya umetolewa ukisisitiza ulinzi wa watoto na adhabu kali kwa wanaojihusisha na ukatili wa kuwadhulumu watoto kingono. Haya yanajiri huku mshukiwa mkuu akitarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo. Margaret Kimathi, NTV, katika kijiji cha Solio 7, kaunti ya Laikipia.